Amen. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Mungu wa mbinguni awabariki mno. Na neno zuri sana kwa ajili yenu tena katika siku nyingine ya leo kwa majira haya. Nataka tujifunze kitu kimoja kizuri ambacho pia ni chema sana katika maisha yetu, kwa sababu katika maisha yetu pasipokuwa na imani hamna tunaweza ukafanya chochote. Kwa vyote tunavyovifanya duniani hapa ni vinategemeana na imani tulionayo. Imani ndio inakufanya unafanya kile ambacho unakifanya leo. Imani ndio inakufanya unaenda mahali ambapo unaenda leo. Pasipokuwa na imani, pale ambapo ulipo usingeweza fika. Kwa imani inatusogeza mahali, imani inatupeleka mahali, imani inatufanya tufanye vitu fulani. Kwa sababu gani? Ya hiyo imani. Kwa hiyo leo tunajifunza kitu kinachoitwa imani.
Amen.
Leo tunajifunza ishu ya imani, yaani imani. Nafikiri unaifahamu imani, lakini leo tunaenda kukumbushana kwa habari ya imani. Yesu Kristo mfalme wa utukufu, ibariki neno lako la uzima likatufae sote, kwa jina la Yesu nimeomba, amen. Sasa tunapoenda kujifunza neno la imani, tunaenda kuangalia kwenye kitabu kimoja tu tunaojifunza kwa watu, alafu tunaona kutokea kwa hawa nini tunapaswa sisi kufanya, nini tunapaswa na sisi kufanya. Wao walifanya nini mpaka ikatokea ikawa, na sisi tunapaswa kufanya nini ili ya kwamba kitokee na kiwe kitu kwa njia ya imani, kwa sababu wao walipoamini ndipo vitu vikatokea, walipoamini ndipo mambo yakaonekana, walipoinua imani zao ndipo vitu vikaonekana, walipoamini, walipoambiwa yale ambayo waliambiwa yakatokea. Kwa hiyo ndio maana neno la Mungu asema hivi, imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia kuja kwa neno la Kristo. Yaani mtu anaposikia ndipo anaikuza imani yake, ndipo imani yake inajengeka, ndipo hata kupokea anapokea. Kwa sababu gani? Ya ile imani alionayo. Kwa pasipokuwa na imani hauwezi kupokea chochote. Pasipokuwa na imani hauwezi kufika popote ambapo unataka kwenda, hata kama una plani nzuri sana kwa habari ya biashara zako, kwa habari ya kazi zako, kwa habari ya huduma yako, lakini kama hauna imani kwa habari ya hicho kitu unachokiendea, hauwezi kufanikiwa, hauwezi kuona matokeo ya kile ambacho unakiamini. Ili ya kwamba uone matokeo, ili ya kwamba uone udhihirisho katika kile unachokifanya, lazima kwanza imani iwepo, lazima kwanza imani ionekane. Pasipokuwa na imani hauwezi kuwa chochote, hata kama una mipango mizuri kiasi gani, hata kama una hela kiasi gani, kile ambacho unataka kukifanya pasipokuwa na imani hauwezi kukifanya. Chochote unachotaka kukifanya kinategemea imani. Yaani imani imebeba mambo yote katikati ya maisha yetu. Imani ni kitu cha tofauti sana. Unaweza ukaamini na ikawa, unaweza ukaamini kile ambacho unataka kisiwe na kisitokee. Kwa imani tu unaweza ukazuia na unaweza ukafungulia. Kwa imani tu unaweza ukafanya mambo yote. Sasa kwa nini naongelea kuhusu imani? Kwa sababu imani ni kitu ambacho kinatuunganisha sisi na Mungu. Sisi na Mungu. Hata miungu watu wanaoiabudu wanaunganishwa kwa njia ya imani. Yaani imani zao kwa miungu yao. Kwa hiyo unakuta waliaminishwa, walisikia mababu wanaongelea nini kuhusu imani zao. Waliposikia wakajua kwamba ni kipi sisi tunapaswa kukiamini. Ndio maana unaona kuna watu wanaamini kwa habari ya mizimu, wanaenda kwenye mizimu, wanafanya kifanya, na kama kutokea mambo yanatokea. Kwa nini? Kwenye mizimu. Kwa hiyo wanaamini kwenye makaburi, Ndio maana ukienda hata kwa mganga, mganga atakupa masharti, na wewe kwa kuwa unamwamini mganga utafuata hayo masharti, na baada ya hapo hayo masharti kufanyika, unajikuta unatokezewa na kile ambacho unataka kitokee. Ni kwa sababu gani? Imani. Ulimwamini mganga, uliamini kazi, masharti atakupatia mganga, ndio maana kile ambacho ulikifanyia kazi kimekuletea matokeo. Kwa hiyo wapo ambao wanaamini upande wa giza, wanapoamini upande huo, yale ambao wanayaamini huwa yanatokea kwenye maisha yao. Kile ambacho wanakihangaikia kwa njia ya imani huwa kinajidhihirisha kwenye maisha yao. Kwa hiyo hata wewe mwenyewe utakapoamini kwa habari ya chochote, kwa habari ya yoyote, kwa habari ya vyovyote, unakuta vile ambavyo unavyoviamini ndivyo ambavyo vinapataje kutokea kwenye maisha yako. Ukiamini ya kwamba ni dhaifu, ndivyo ambavyo utakuwa ni dhaifu. Ukiamini ya kwamba ni mzima, hata kama ni dhaifu, uzima unadhihirishwa kwenye maisha yako. Kwa hiyo imani imebeba mambo yote. Sasa ukisoma kitabu cha Waebrania 11 mstari wa kwanza, anasema hivi, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Imani, imani, sikaelewa. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Unapokuwa na imani unakuwa unatarajia. Imani inakupa kutarajia vitu ambavyo hata kuviona hujaviona. Ndio anasema hivi, ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, yale ambayo ni mambo ambayo yatatokea, unakuwa una imani ya kwamba yatatokea. Kwa hiyo imani inakupa uhakika kwa yale mambo yatakayotokea, kwa yale mambo yatakayokuja. Ni mambo ambayo hujai kuyaona, hujai kuyasikia, yamkini umeyasikia tu lakini hujai kuyaona na haujawahi kuiona popote pale. Sasa imani inakupa pale unaposikilizwa, utakapoambiwa itakuwa namna fulani, kwa maana ya imani ulionayo inakupa uhakika kwa namna hiyo hiyo ulivyosikia kwamba itatokea. Utakapoambiwa kwamba nenda sehemu fulani, ukienda mahali fulani utakuta kitu fulani, hicho kitu ambacho unaambiwa utakikuta ni kitu ambacho haujawahi kukiona. Sasa ili ya kwamba kithibitike kwenye maisha yako, lazima ukubali kwenda, na unapoenda unakuwa una uhakika ya kwamba nitakapoenda nitakikuta kile kitu, na ndio maana ukienda utakikuta kile. Kwa sababu gani? Imani imekupa uhakika ya kwamba utakikuta hicho kitu hata kama haujawahi kukiona. Kwa kusikia tu, uliposikia uliamini ya kwamba nitakikuta na kitakuwa vile ambavyo ninataka kiwe, kwa imani. Ndio maana unaona Yesu alipokuwa anaponya watu, kuna watu waliwaambia imani yako imekuponya. Imani zao ziliweza kuwaponya, lakini usisahau kwanza waliamini kwa kusikia. Wapo wengi ambao waliposikia kwamba Yesu ameponya watu, amewafungua watu, ameweka watu huru, walikuwa wanaumwa wamepinda migongo, walikuwa wakoma wametakasika, waliposikia watu imani zao zikaongezeka. Ndio maana unaona kwamba wanaenda mbele za Mungu wakiamini ya kwamba nikienda tu nitapata uzima, nitapata uponyaji, nitafunguliwa, nitahuishwa tena, nitarejeshewa kile ambacho kimenipotea. Walikuwa wana uhakika kwa sababu hawakuwa wanaona uponyaji kwa Yesu, lakini kwa imani zao waliona uponyaji kwa Yesu, waona uzima wao upo kwa Yesu walipoamini kwa kusikia. Siku zote imani inakuja kwa kusikia. Kile ambacho utakachokisikia, kama ni kwa daktari unachokisikia ndicho kinachoumbika kwenye maisha yako, kwa sababu imani inaumba, imani inatengeneza vitu, imani inahuisha vitu, imani inabadilisha vitu. Imani ulionayo wewe, unachoamini chochote kile kinakuwa. Na mbaya zaidi katika ulimwengu, Kinachokuwaga kigumu kutokea ni kitu kizuri kutokea kwa imani. Kitu kibaya kutokea kwa imani ni haraka sana. Ndio maana naambiaga watu kwamba chochote kizuri huwa kinahitaji gharama kubwa sana ya kukifanya ili ya kwamba kitokee vile ambao unataka kiwe. Lakini kitu kibaya huwa ni rahisi kutokea popote pale wakati wowote, na chenyewe hata hakina haja ya kumwagiliwa. Kwa mfano, ukienda hata mashambani, unapoenda kulima, utasafisha shamba lako vizuri. Baada ya kusafisha shamba lako vizuri, utapanda mbegu. Utashangaa ukienda baada ya wiki 2 ili kwenda kupalilia, yamkini mahindi yameshaotaota pale, au kile ulichokuwa umekipanda kimeshaota. Baada ya wiki 2 ukienda ili kupalilia palilia, unaweza ukakuta na vile ambavyo hukupanda vimeshatokea. Utakuta kuna magugu yameshatokea, utakuta kuna majani mengine yashatokea, na vitu ambavyo hukupanda na huvihitaji, lakini vinatokea. Na unaweza ukashangaa kile ambacho umekipanda hakijaota, na kama vimeota sio vyote. Ndio nakwambia katika kuamini, ukiamini katika mazuri yatachukua muda kutokea. Yanaweza kutokea hapo hapo, kuna mengine yatachukua muda, mengine yatachukua muda kutokea, mengine yatachukua muda kutokea, mengine yatachukua tu haraka sana, hatachukua muda mwingi, yatatokea tu ghafla, mambo yanakuwa safi kama ambavyo Yesu aliwaponya tu ghafla wakawa wazima. Watu walikuwa wanatokwa na damu miaka 12 walipokea uponyaji wao ghafla kwa kushika tu pindo. Kwa hiyo imani inaweza kufanya vitu vikatokea kwa vizuri na hata visivyokuwa vizuri vinaweza vikatokea kwa njia ya imani. Sasa nimekwambia imani inakupa uhakika wa kuyaona mambo ambayo au wa kupokea mambo ambayo hukuwahi kuyaona. Yale ambayo yanatarajiwa ni vitu ambavyo ni vya baadaye, vya wakati ujao. Unaweza ukajikuta unaviona hivyo vitu kwa njia ya imani. Sasa ukiendelea kusoma mbele, anasema hivi, mstari wa huo wa kwanza, hasa ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Mambo yasiyoonekana. Unakuwa na imani, unatengeneza kitu ambacho hakijawahi kuonekana kwa maisha yako, lakini imani inakupa uhakika wa kukiona hicho kitu hata kama haujakiona. Imani inakuhalalishia kupokea vitu ambavyo haujawahi kuviona kwa maisha yako. Na kwa imani unaweza ukasubiria ukajikuta unapokea kile ambacho unakitaka. Mstari pia anasema hivi, maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa. Kwa hiyo imani, wapo wazee ambao tunawajua kwenye Biblia, tunawafahamu, wapo wazee ambao kwa hiyo imani walishuhudiwa, wapo wazee, wapo ambao kwa hao tunajifunza maisha ya kuishi kwa njia ya imani. Imani inakupa uhalali, imani inakupa kuamini, imani inakupa kupokea kitu ambacho haujawahi kuzani ya kwamba utakipokea kwa wakati huu. Sasa maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa. Mstari tatu, kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu. Kwa imani tunafahamu mpaka leo, mpaka sasa hivi tunaamini hivyo kwamba ulimwengu uliumbwa kwa neno. Sasa kitu kinaweza nikakusaidia hapa kwa habari ya kuumbwa kwa ulimwengu kwa njia ya neno, na kwa kuamini kwetu tunaamini hivyo. Kwa maana hiyo unaweza pia hata wewe mwenyewe ukaviumba vitu na vikatokea kwa njia ya imani. Unaweza ukaumba mambo yako yakatokea kwa njia ya imani. Unaweza ukaumba kazi zako, biashara zako, huduma yako unavyotaka iwe kwa njia ya imani. Masomo ya watoto wako unavyotaka yawe, unaweza ukayaumba kwa njia ya imani na yanaweza yakatokea, na si ngumu, kwa sababu imani inakufanya kuwa na uhakika ya mambo ambayo huwezi kuyaona. Unaweza ukaikuta watoto waenda mashuleni, huko shuleni watoto wamechanganyika, kuna wengine wanamwamini Mungu, kuna wengine wanaamini mizimu, kuna wengine wanaamini vitu ambavyo havionekani.
Wanavitumaini hivyo vitu. Sasa kama wewe hauwezi kumwombea mwanao, hauwezi kuwa na imani na mwanao, unaweza ukajikuta mtoto wako anapotelea katika njia za wale ambao hapo katika giza. Kwa hiyo hujawahi kusikia kwamba mtoto alikuwa na tabia nzuri tukapotea baada ya kuanza mashuleni? Kwa sababu gani? Kuna michanganyiko kule. Kwa sasa usipokuwa na imani ya kumwombea mwanao akaishi maisha ambayo anataka wayaishi au ayaishi, itakuwa hivyo hivyo, wataingizwa kwenye mfumo wa wale wenye imani zao. Kila mtu ana imani yake. Mwanao ana imani gani na una imani gani kwa habari ya mwanao? Kwa lazima umuumbie mwanao maisha fulani, lazima umuumbie mtoto wako maisha fulani, lazima ujiumbie we mwenyewe imani fulani kwa njia ya imani. Kwa hiyo nimekwambia wazee pia waliishi, tuliwashuhudia, tunawafahamu kwa imani zao, kwa namna ambavyo walikubali kuishi, kwa namna ambavyo walikubali kutembea. Naona kwamba kwa imani tuwafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Vitu vilivyofanywa havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Yaani Mungu alikuwa na mawazo kichwani na alikuwa na mawazo kwenye akili yake na ufahamu wake, akasema itokee kitu fulani, kikatokea. Haikuwepo, hakikuwepo kitu fulani, kwa hicho kitu atoe kitu fulani. Yaani katika kuumba kwa mbingu na nchi Mungu hakuwa na kopi. Hakuwa na kopi. Yaani kulikuwa kuna original na kuna kopi. Hapana. Kile ambacho ameumba Mungu ni original, hakinaga kopi. Kwa hiyo tunaamini hivyo kwamba mbingu na nchi iliumbwa kwa njia ya imani, na vitu ambavyo na vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu dhahiri, kwa vitu ambavyo vinavyoonekana, kwa vitu ambavyo vipo. Ni mwanadamu tu ndo aliumbwa kwa namna ya kwamba akasema tumuumbe mwanadamu kwa mfano wetu sisi. Mbingu haina mfano wake, ardhi haina mfano wake, bahari haina mfano wake. Hakuna mfano wa kile ambacho Mungu zaidi ya sisi tu wanadamu. Sasa anasema kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Mungu akazishuhudia sadaka zake, na kwa hiyo ijapokuwa amekufa angali akinena. Kwa imani. Wakati huo Mungu hakutoa maelekezo namna ya kutoa sadaka, lakini huyu bwana mkubwa Habili alimtolea Mungu sadaka. Amen. Mungu Kaini ase, kwa imani Habili alimtolea kuliko ndugu yake Kaini. Alimtolea Mungu sadaka bora kuliko hata ya Kaini. Kwa hiyo unaweza ukajikuta hapo chochote ninachokuambia sasa hivi, chochote unachotaka kufanya kama kumtolea Mungu, ili ya kwamba uone matokeo kama ambayo aliona mtumishi wa Mungu Habili, lazima ukubali kutoa vitu kwa njia ya imani. Usitoe kwa sababu watu wanasema toa. Hapana. Hata kama akisema wao toa, toa kwa njia ya imani, ili ya kwamba uweze kuona matokeo. Nimekwambia kwa njia ya imani tunaweza kuona matokeo kwenye maisha yetu. Kwa njia ya imani unaweza ukaona chochote ambacho unakihitaji kwenye maisha yako. Kwa hiyo Habili alimtolea Mungu dhabihu ambayo kwa hiyo dhabihu alitoa kwa imani na Mungu akaikubali kuliko hata ndugu yake. Na kwa sababu hiyo hata baada ya Kaini kumuua ndugu yake Habili, ile sadaka bado inanena mema, au damu ya mtumishi wa Mungu Habili inanena mema mpaka sasa. Kwa sababu gani? Alitoa kwa njia ya imani kile ambacho alipaswa kumtolea Mungu. Alifanya kwa imani, hakufanya imani anafanya, hakufanya kwa sababu aliambiwa afanye yamkini babake. Hapana, yeye alimtolea Mungu kwa njia ya imani, ili ya kwamba uone matokeo katika kumtolea Mungu popote pale unapokuwepo, iwe kwenye huduma yako, iwe kanisani kwenu, iwe kwenye chochote kile, lazima utoe kwa imani. Ndio maana napenda kufanishaga sehemu mbili, upande wa Mungu na upande wa shetani. Ukienda upande wa giza, Jinsi ambavyo wale wanamtolea Mungu wao, wanatoa kwa imani isiyokuwa kawaida, wako tayari kufanya vitu ambavyo wewe binafsi hauwezi kufanya. Unaona, mtu anaweza kuambia toa mwanae, na anatoa kwa imani zote, anaamini nikitoa huyu mtoto maisha yangu jinsi ambavyo yatakuwa hayatakuwa jinsi ambavyo nilivyo sasa. Ndio maana kwa yuko tayari kufanya, ndio yuko tayari kutenda, kwa sababu anaamini kitu ambacho hajakiona. Yaani mtu anamwambia toa mwanao na anatoa mtoto wake kweli kweli, na hajui kama atafanikiwa huko mbele baada ya kumtoa mtoto wake, lakini anamtoa mtoto wake. Anamwambia toa mamako, anamtoa mama yake, lakini hajui kwamba nini kinaenda kutokea mbele. Anachoamini kile alichoambiwa na mganga kwamba utakapomtoa mwanao, utakapomtoa mkeo, utakapomtoa mmeo, kile unachotaka kitaonekana. Hata kama hajakiona, anaamini ya kwamba nitakapomladha huyu mtu, nitakapomzimisha, nitakapomtoa kuwa sadaka, nitapata kile ambacho nakihitaji. Hiyo ndo imani. Sasa changamoto sisi kwetu huku tunatoa vitu mali tunatoa ili ya kwamba wachungaji wasituulize mbona leo hujatoa, au tunaona aibu kwamba tutaonekanaje tusipotoa, au yaani unafanya vitu ili mali iwe tu labda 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 ndio unafaa unatoa, lakini unachopaswa kufanya kitu ni kutoa kitu ambacho hata ukifanya kinaugusa moyo wa Mungu, kinaugusa moyo wa Mungu. Unapoenda kufanya kitu sehemu yoyote, fanya kitu kwa imani iliyo thabiti, ila kwamba kilete matokeo kwa maisha yako, kwa sababu ukitoa kwa imani kitaleta matokeo kwa maisha yako, kitabadilisha maisha yako, kitageuza maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Habili yeye alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko hata ya kaka yake, kuliko hata ndugu yake. Alitoa bora, fanya kitu bora kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Asa amtoa hata sasa hivi kwa imani Henoko, kwa imani Henoko alihamishwa asije akaona mauti, wala hakuonekana, kwa sababu Mungu alimhamisha. Maana kabla ya kuhamishwa alikuwa ameshuhudiwa kwamba amempendeza Mungu. Wakati huo hamna neema, wakati huo hamna torati, wakati huo ni dhamiri inafanya kazi ndani yao. Kwa hiyo unakuta mtu anatembea vizuri kwa imani mpaka anampendeza Mungu. Kwa hiyo tunaweza tukampendeza Mungu kwa kuishi maisha ya imani. Anasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani, mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Kwa hiyo ili kwamba tuweze kumpendeza Mungu lazima tukubali kuishi kwa imani. Ishi kwa imani ili ya kwamba Mungu apendezwe na wewe. Katika kitabu cha Ibrania hii 11, Ibrania 10 mstari wa 38 anasema hivi, lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita roho yangu haina furaha naye. Kwa hiyo utakapoishi kwa kusitasita pasipokuwa na imani, Mungu afurahishwi na wewe, Mungu apendezwi na wewe, Mungu ajivunie wewe. Mungu hawezi kujivunia wewe mtu ambaye unasitasita, ili kwamba Mungu afurahiwe na wewe, Mungu ajivunie wewe, Mungu apendezwe na wewe, Mungu akusaidie wewe, Mungu akuvushe katika unayopitia, Mungu akutoe katika changamoto unazopitia, Mungu akuhamishe hapo ambapo upo, Mungu akuondolee hayo ulionayo. Lazima kwanza uishi kwa imani, kwa sababu kwa imani Henoko tunafahamu ya kwamba alinyakuliwa, alihamishwa, hakuonja mauti, hakuonja maumivu ambayo wengi wanayaonja, wengi tutayaonja. Kwa hiyo yeye mwenyewe Mungu alipoona imani ya mtumishi wa Mungu Henoko, Mungu akamnyakua, Mungu akamtoa. Kwa hiyo hata mwenyewe Mungu anaweza akakutoa kwenye magonjwa yako, Mungu anaweza akakutoa kwenye shida zako, Mungu anaweza akakutoa kwenye maumivu yako, Mungu anaweza akakutoa kwenye umaskini wako, lakini kwa njia ya imani tu Mungu anaweza akakuhamisha mahali ambapo umekaa kwa muda mrefu, mahali ambapo umehangaika kwa muda mrefu, mahali ambapo hauoni tumaini tena, mahali ambapo hauoni kushinda tena, mahali ambapo unaona ni mahangaiko na ni masumbufu tu. Mungu anaweza akakuhamisha hapo, lakini kwanza kubali kuwa na imani iliyo thabiti, ndio itakufanya utoke kwenye hizo changamoto. Mungu wa mbinguni akubariki sana na kuombea imani yako ikue zaidi. Tutaendelea kwa habari ya imani, lakini leo acha niishie hapa.
Ili ya kwamba na wewe ufanye mambo mengine, ili ya kwamba ujitengenezee mazingira mazuri ya kutengeneza imani yako. Nimekwambia imani chanzo chake kusikia. Kwa kusikia ambako umesikia wakati huu, imani yako ikajengeke maradufu ya hapo ambapo imejengeka. Imani yako ikainuke zaidi hapo ambapo imeinuka leo. Imani yako ikafanye kazi kubwa kuliko ambavyo inafanya siku zote. Katika chochote unachokiendea, kiendee kwa njia ya imani. Iwe kwa watoto wako, kwa mume wako, kwa familia yako, kwa ndugu zako, kwa jamaa zako, waendee kwa njia ya imani. Usiogope, usihofu, usisite site, kwa sababu ukisitasita Mungu hatakuwa anafanya wewe. Ili ya kwamba mambo yako yakae vizuri, lazima nao pia uendee kwa imani. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo upande wako katika mambo yako yote. Amen.